Naamini kwamba timu imejiandaa vizuri na mazingira ya Uturuki na Tunisia yanaendana, na mimi nawapongeza sana TFF, shirikisho la soka la mpira, kuipeleka timu kule kwa kambi ya kama siku kadhaa hivi. Ni kwamba wanajiandaa vizuri na timu naamini tunaenda kufanya vizuri. Tunamkosa nahodha wetu Samatta, ni pengo kubwa kama nahodha, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa timu, na kama yeye ndio kiongozi wa timu maana yake kuna kitu tunaikosa kutoka kwake. Lakini naamini kwamba timu yetu ina wachezaji wazoefu waliocheza ligi, wanaocheza ligi ngumu ya Tanzania, pia wamecheza klabu bingwa Afrika, wachezaji wepo wengi ambao wamekutana na wachezaji wakubwa duniani. Kwa maana yake ni kwamba wamepata uzoefu, wamepata uzoefu pia kwenye AFCON, pia wamekutana na kina Senegal, wamekutana na timu kubwa. Kwa maana yake naamini kwamba timu yetu iko vizuri, itaenda kupambana na tunaweza tukapata ushindi.
Matarajio yangu kwa sasa naona kwamba mpira wetu unakuwa kwa kasi, na katika mechi hii tunaweza tukaenda kupata ushindi hata ugenini, kwa sababu ukiangalia timu zetu za ndani zinafanya vizuri, wachezaji wamezidi kuongezeka, kuna wachezaji nje, kuna wachezaji ndani. Kwa sasa ni wakati wetu sisi kupambana na kufikia zile level au ngazi walizopo watu wengine. Kwa upande wangu nategemea makubwa zaidi katika hii mechi yetu sisi Tanzania pamoja na wale wengine Tunisia.
Ni mechi nzuri, ni mechi bora ambayo tunategemea binafsi kupata ubingwa ambao ni mzuri kwa kweli. Japokuwa kuna baadhi ya viungo ambao wapo kama Mbwana Samatta, si ni kweli anaumwa, lakini tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Ni kitu ambacho kipo na kilikuwepo toka mwanzo, lakini hatuwezi kuwa kinyume na matokeo au tukawa nyuma na matokeo. Ni issue ambayo tunaisubiri kwa kweli na tunaifurahia pia. Tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Tanzania tuko vizuri.